Yule Laizer ambaye aligundua ile aliyepata madini ya Tanzanite atakuwepo humu uwanjani kuweza kuzungumza na wachimbaji wadogo na wajasiriamali ni namna gani alivyoweza kufanikisha kuweza kupata hayo madini, kutoa maelekezo ili waweze nao waweze kufanikiwa kama yeye. Kama nilivyosema, sisi maonyesho yetu ni maonyesho ya biashara ya kimataifa na yanafanyika kila mwaka, na haya ni maonyesho ya 44, na tumekuwa na nchi nyingi zikishiriki, lakini pia na makampuni ya nchi. Lakini kutokana na janga hili la corona kidogo mwaka huu imepungua, kwa sababu hata wenzetu wa Kenya ambao tayari walikuwa wameshalipia kushiriki haya maonyesho wameshindwa kushiriki kutokana na lockdown. Hapa tuna nchi nyingi mbalimbali kama China, India, nchi za Uarabuni, nchi za Uturuki, lakini pia nchi ya Syria kama ambavyo mliona katika banda la Karume wameshiriki kwa wingi. Kwa hiyo wito wangu ni kwamba wananchi waone kwamba maonyesho haya ni fursa pekee, ni jukwaa pekee la kuweza kunadi bidhaa zao, kupata masoko ya ndani na nje. Lakini pia kama ulivyoona mabalozi hao wamekuja kushuhudia ni namna gani sisi Watanzania tumeweza kufanikisha maonyesho haya licha ya hili janga la corona. Kikubwa ni kwamba ni mwelekeo tuliopewa na Mheshimiwa Rais kututia nguvu, kututia moyo kwamba ugonjwa upo, lakini tuchukue tahadhari, lakini shughuli za kiuchumi ziweze kuendelea. Naona mmeona wakishangaa ni namna gani watu wameweza kushiriki, watu hawavai barakoa, watu wanajiamini. Kwa hiyo ni namna hii pia na sisi tumewahamasisha kwamba mwaka ujao waweze kushirikiana na sisi kuleta wafanyabiashara wao ili kuja kuonyesha bidhaa zao, kwa sababu hapa pia ni sehemu ya kujifunza, wananchi kuweza kujifunza teknolojia mbalimbali ili kuongeza tija na katika uzalishaji na katika viwanda vidogo sana, vidogo na vya kati. Maonyesho haya yamekuwa ni makubwa sana Afrika Mashariki na Kati. Kwa mfano mwaka jana tulikuwa na nchi 35 zilizoshiriki, tulikuwa na makampuni ya ndani 3250, lakini pia makampuni ya nje yalikuwa 520. Mwaka huu kutokana na hofu ya corona tumekuwa na ushiriki mdogo kidogo kwa washiriki wa ndani. Tumekuwa na makampuni 2837 ya ndani, lakini makampuni ya nje ni 43. Lakini nchi zilizoshiriki katika maonyesho haya ni kama nchi 6. Kwa hiyo lakini tunamshukuru Mungu pia kwamba watembeleaji wamekuwa ni wengi sana, zaidi hata ya mwaka jana, kutokana kwamba baada ya kuhakikishiwa kwamba hali ya usalama ni nzuri, mtakavyoona kwamba tarehe 7 watu walikuwa ni wengi kuliko miaka yote ambao wameshiriki. Lakini pia kila siku zinapokwenda watembeleaji wanakuwa ni wengi kuja kujionea bidhaa ambazo zinaonyeshwa hapa, ambazo ni bidhaa za kilimo, bidhaa za mifugo, bidhaa za uvuvi na hata bidhaa za madini.